Mama Samia Suluhu Hassan asubuhi ya leo ameapishwa rasmi kama rais wa sita wa Jamhuri ya Tanzania, hafla iliyotendeka katika Ikulu ya Rais Dar es Salaam siku mbili tu baada ya kifo chake John Pombe Magufuli. Suluhu ambaye amekuwa makamu wa rais wa Tanzania, aidha ametangaza kuwa mwili wake Magufuli utazikwa Jumatatu tarehe 25 ambayo ni wiki kesho nyumbani kwake Chato, huku taifa likiomboleza kwa siku 21. Aidha, Suluhu mwenye umri wa miaka 60 ambaye yuwatoka kisiwa cha Zanzibari anatarajiwa kumchagua makamu wake wa rais kutoka upande wa bara wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ya taifa hilo jirani, na ameingia katika vitabu vya historia kama mwanamke wa kwanza kabisa kuwahi kuwa rais wa taifa hilo na wa pili Afrika ya Mashariki baada ya Sylvie Kinigi wa Burundi. Alice Diana yatufungulia jamvi la Dira na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma mida za saa 4:15 hivi asubuhi, na sasa atahudumu kama rais kwa kipindi cha miaka 4 unusu iliyosalia kwa mujibu wa katiba ya Tanzania.
Naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu.
Suluhu mwenye umri wa miaka 60 ameandikisha historia ya kuwa rais wa kwanza wa kike nchini Tanzania na wa pili Afrika Mashariki baada ya Sylvie Kinigi ambaye alikuwa rais wa pekee mwanamke aliyeshika wadhifa wa rais Afrika Mashariki nchini Burundi kati ya Oktoba mwaka 1993 na Februari mwaka 1994. Muda mfupi baada ya kula kiapo, Rais Suluhu alikagua gwaride maalum aliloandaliwa na jeshi la Tanzania na kisha akalihutubia taifa la Tanzania, ambapo alisema kando na viapo vya hapo awali ambapo alisherekea, kiapo cha leo kimemjia wakati wa majonzi na wa kumwomboleza Rais John Pombe Magufuli.
Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kwa ajili hiyo mtaniwia radhi.
Suluhu amewaomba Watanzania kusahau tofauti zao na kuhakikishia kuwa atailinda katiba na kuisimamia. Aidha, rais huyo mpya wa Tanzania alitangaza ratiba ya mazishi ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Daktari John Magufuli na kubaini kuwa mwili wake utazikwa Machi tarehe 25 nyumbani kwake Chato.
Tarehe 20, yaani siku ya Jumamosi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utatolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St. Peter pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Tarehe 21 wananchi wa Dar es Salaam wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Dodoma.
Magufuli ameombolezwa na wengi barani Afrika, Wakenya wakimtaja kama kiongozi shupavu.
Ni pigo kubwa sana sisi kama Afrika ama sisi kama majirani za Tanzania kumpoteza Rais John Pombe Magufuli. Na okay, mi vile namtambua, mi namtambua kama alikuwa rais shupavu na alikuwa very straight to the point.
Amekuwa ni mtu muungwana. Mimi sijawahi ona kiongozi kama huyo, wala sijawahi sikia kulingana na umri yangu. Yani was the best of the best.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Alice Diana.
Asante sana Diana kwa taarifa hiyo kamilifu.